Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Katika video hii tutazungumzia kuhusu sihru karahati almanzil au albalad, yani ni sihr mtu hufanyiwa akawa ni mwenye kuchukia nyumba au mji. Na sihri hii ni yazuka ama yapatikana kwa mtu ama family, ukaiona kwamba wamekuwa wakiishi katika nyumba mzuri, nyumba yao ambayo kama wamejenga kwa gharama zote, wameishi muda fulani, yani wanaipenda nyumba yao, ama ni mji ambao kwamba walikuwa wakiishi mji kama ule kwa muda mrefu, wakiishi vizuri, ghafla unawaona watu kama wale wanachukia ile nyumba, hawaipendi tena, ama wanachukia ule mji, hawaupendi tena, na wanaamua sasa kuhama na kuenda katika sehemu nyingine. Na hii inatokana na nini? Sababu yake ni kwamba huwa ni mtu amewaona wale family ama ile family ikiishi vizuri katika nyumba kama ile ama katika sehemu kama ile, akaamua sasa kutokana na hasadi yake akaenda akawafanyia sihri, wakawa sasa ni wenye kuichukia ile nyumba na vile vile ule mji, wakawa ni wenye kuhama na kwenda katika sehemu nyingine ambayo kwamba hawapendi ama hawajakusudia katika kuishi katika sehemu kama hiyo. Je, tiba yake ni ipi? Ilaju dhalik sihr, tiba ya sihri kama hiyo. Wa ilaju dhalik, na tiba ya sihri kama hiyo, qira'atu arruqya ala shakhsi au al-usrati biakmaliha, ni kuisoma ruqya, kuwasomea ruqya, kumsomea ruqya yule mtu ambaye kwamba kaathirika na sihiri kama hii, ama ni kuwasomea familia nzima walioathirika na sihiri kama hii. Tasoma ruqya kwa huyu bwana ambaye ameathirika au kwa familia nzima ambayo kwamba imepatwa na sihiri kama hii. Thumma yuktabu bilmiski wa za'faran ayatu ibtali sihri, kisha vile vile huandikwa kwa miski na za'faran aya za kubatilisha sihri ambazo kwamba tumezielezea katika video zilizotangulia. Na utaongezea aya hii, asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawaddah wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Utaongeza aya hii. Baada ya kuandika, utachukua utaweka katika maji iondoke ule ufutike ule wino. Baadaye utampatia ama utaipatia ile family wanywe maji kama yale kwa muda wa wiki nzima. Wachukue yale maji, kila mmoja katika wale family walioathirika wanywe maji kama yale kwa muda wa wiki nzima. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, matatizo kama haya yatawaondokea. Kwa kuongezea tena faida nyingine ni vile vile kusomwe ndani ya hiyo nyumba Suratul Baqara. Kila siku kusomwe ndani ya hiyo nyumba Suratul Baqara, yani Suratul Baqara nzima. Na kadhalika watu waswali ndani ya hiyo nyumba swala za faradhi kama ni kwa wanawake, na vile vile swala za sunna, ikiwezekana pia kuswali swala za sunna kwa wingi sana, kwa sababu swala za sunna ama swala huleta nur ndani mwa nyumba, Na vile vile huwa ni sababu ya kuteremka malaika katika nyumba kama ile, na hao malaika watakuwa ni wenye kuleta nusra yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuondosha zile shari ambazo kwamba ziko pale na kuwaletea kheri katika nyumba kama ile. Kwa hivyo hii ndiyo kwa ufupi yani sihri ya kuchukia nyumba ama mji, na vile vile tiba yake ya sihri kama hii. Allah tuwafikie na atujalie min alladhina istami'u alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.